Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linaendelea na uchunguzi wa kifo cha mtoto Hasimwe Novat ambaye alikuwa ana ulemavu wa ngozi mwenye umri wa miaka 2.5 ambaye aliibiwa hapo kijijini kwao kama tulivyotoa taarifa awali siku ya tarehe 30, lakini jana majira ya saa 6 mchana mwili wa mtoto huyo ulipatikana maeneo hayo hayo ya kijiji cha Mlale, eneo la Kamachumu, wilaya ya Muleba, ukiwa umetupwa kwenye culvert na ukiwa kwenye mfuko mwili huo. Mwili huo umepatikana ukiwa umetolewa baadhi ya sehemu za mwili wake, lakini pia umeanza kuharibika. Pembeni ya barabara ambapo kuna culvert pale chini ndio mwili huo ulipatikana. Ule mwili kwa sasa upo kwenye zahanati pale Kamachumu, na tunasubiri familia sasa ituambie taratibu zao. Kwa hiyo sisi tutashirikiana nao, lakini gharama na shughuli zote za kuhifadhi mwili ule zinasimamiwa na serikali ya wilaya ya Muleba. Hadi sasa tunashikilia watu wanne kuhusiana na tukio hilo, wale ambao tuliwataja awali. Ni sahihi, jeshi la polisi lilikuwa linaendelea na ufuatiliaji wa taarifa za mara kwa mara ambazo tulikuwa tunazipata kutoka kwa wasiri wetu na vikosi vyetu vya intelijensia. Sasa wakati wa mtego huo, mwili huo ulitelekezwa pale. Wakati wa ufuatiliaji wa taarifa hizo, mwili huo ulitelekezwa pale na wale wahusika waliweza kutoroka. Ulinzi wa watoto wenye ulemavu wa ngozi sio watoto tu, mpaka watu wazima unaendelea kule kwenye vitongoji vyao, lakini kwenye kata zao na kwenye wilaya zao, na maafisa wa polisi walioko kule ndio ambao wanashiriki kwenye ulinzi wa watu hao. Nadhani hata mkienda mkiuliza kwenye hizo kata ambazo wapo hao watoto mnapata majibu hayo kwamba kule tunafuatilia siku hadi siku taarifa za mmoja mmoja, amelalaje, ameamkaje, movement zake zikoje.